Mambo zenu watoto, karibuni tena katika video nyingine ya kujifunza. Na leo tutajifunza kuhusu kinyonga. Ndiyo, tutajifunza kinyonga. Kinyonga na mambo mengi mazuri ya kujifunza na mengi yao ni ya kufurahisha. Basi, leo tutajifunza kuhusu kinyonga anabadilisha rangi, tutajifunza kuhusu ulimi wa kinyonga. Ulimi wa kinyonga, unajua ulimi wa kinyonga una gundi. Alafu pia tutajifunza kuhusu macho yake ambayo yanaweza kuzunguka pande zote. Na pia tutajifunza kuhusu mwendo wake wa kudundadunda na nchi gani ina aina nyingi ya vinyonga. Basi tuanze na kubadilisha rangi. Kinyonga ni maarufu sana kwa kubadilisha rangi. Yeye akipanda kwenye mti wa kijani, basi anabadilisha rangi anakuwa wa kijani. Akipita kwenye udongo, anabadilisha rangi anakuwa rangi ya udongo. Ningekuwa mimi naweza kufanya hivyo, ndio mbona ningefurahi. Nikaweza kombolela na watu wasinione, nikajificha pepo kwenye kombolela na watoto wasinione, si ndio? Kwa kinyonga ni hodari sana kubadilisha rangi. Lakini je, kwa nini kinyonga anabadilisha rangi? Kuna sababu mbili kuu ambazo kinyonga kwa nini anabadilisha rangi. Moja ni kujificha kutokana na maadui, hataki maadui wamuone. Na pia hataki pia kama akata na winda, hataki aonekane na wadudu ili aweze kuwinda vizuri. Pili ni kwamba kinyonga akibadilisha rangi anaonyesha hisia zake, kama anaumwa au amekasirika au amefurahi. Kwa hiyo kinyonga mara nyingi anabadilisha rangi tofauti tofauti ili aonyeshe vinyonga wenzake kwamba anajisikiaje. Maana kama mfano kinyonga akiwa amekufa anakuwa na rangi nyeusi, au akiwa na rangi hizi nzuri nzuri kabisa za kupendeza, kwamba kinyonga ana furaha. Basi umejua kwa nini kinyonga anapenda kubadilisha rangi. Sasa tuende kwenye ulimi. Ulimi wa kinyonga ni mrefu kupita kinyonga mwenyewe, na cha kustaajabu kabisa, mbele kabisa pale kwenye ulimi wa kinyonga ana gundi kali sana. Sasa kwa nini ana gundi? Ili aweze kunasa wadudu wakati anawinda. Kwa hiyo akitoa ulimi anashika mdudu ananasa kwenye ile gundi ya kwenye ulimi wake, anamuingiza mdomoni, anaanza kumtafuna na kufurahia ladha tamu ya mdudu, awe panzi au nzi. Lakini kitu kimoja watoto nilikuwa najiuliza ni kwamba kama kinyonga ulimi wake una gundi kali sana pale mbele, mbona akiweka ulimi wake mdomoni haugandishi mdomo wake? Mimi nilikuwa nafikiria tu kama unavyofikiria. Unajua saa nyingine udadisi nao ni mzuri. Kama una majibu niambie, maana mimi sijui jibu ni nini. Sasa tuende kwenye macho. Macho ya kinyonga ni kama goroli. Na macho yake haya, jicho lake la kushoto linaweza likaangalia likaona kushoto na kila kitu kinachotokea kushoto, na jicho lake la kulia linaweza likaona kulia na kitu chochote ambacho kinaonekana kulia. Kwa anaweza akazungusha macho yake yote mawili kwenda pande tofauti. Maana wewe ukitaka kuangalia unaangalia tu mbele. Na ukitaka kugeuka, mfano kugeuka nyuma, lazima ugeuke mwili mzima au kichwa kizima unaangalia nyuma. Kinyonga hapana. Yeye anageuza tu jicho lake, anaona upande huku kuna nini kimetokea, au anaona nyuma nini kimetokea. Kwa hiyo kama akiwa mawindoni, anakuta kwamba jicho lake la kushoto linaona kama kuna nzi, na jicho lake la kulia anaona kama kuna panzi. Kwa hiyo kinyonga anaangalia, aha, sasa niende kwenye kitoweo gani? Sasa tuende kwenye lingine, mwendo wa kinyonga. Ushawahi kumuona kinyonga akitembea? Ana huu mwendo wa kudundadunda fulani hivi, au anakuwa kama ananesa nesa, anaenda mbele, anarudi nyuma. Ukimwona utafikia anacheza dansi mwenyewe, kumbe hapana. Au kama anaogopa kukanyaga udongo, hapana. Sababu kubwa ambayo inamfanya kinyonga anatembea hivi ni kwamba anaiga jinsi majani yanavyopepea na upepo, na kwamba akiiga inamaanisha kwamba anaona kwamba viumbe wengine hawatatambua kwamba kinyonga yuko pale. Na kutokana na hii sio kwamba kinyonga hawezi kukimbia. Kinyonga anaweza kukimbia na kinyonga anaweza kutembea kama kawaida. Nchi ambayo aina nyingi sana ya vinyonga inapatikana ni Madagascar. Huko kuna aina nyingi sana ya vinyonga. Ukienda huko unaweza ukawakuta wengi mpaka ukastaajabu. Alafu kitu ambacho kuna mtoto mwingine aliniuliza kwamba alikuwa anaogopa kwamba kumshika kinyonga sana, anaogopa kinyonga anatema mate. Hilo si kweli. Kinyonga kusema za kweli hadhuru. Watu wengine wanawafuga nyumbani kama wanyama watu wa kufugwa. Ni wewe tu kumshika vizuri na kumwangalia vizuri. Kinyonga hatemi mate, mara nyingi akitoa ulimi wake unatoka tu mrefu, tap, unatoka ile ni mara nyingi tu kunasa wadudu na kutafuta kitoweo. Kwa hiyo kinyonga mara nyingi hadhuru watu. Lakini kitu muhimu ambacho watoto mnatakiwa mkijue ni kwamba ukicheza mchezo wa kombolela na kinyonga, kinyonga lazima ashinde. Kwa sababu yeye akienda kujificha, anajificha.
Anajigeuza rangi, kwa hiyo hauwezi ukamuona. Unaweza ukamtafuta labda amejificha nyuma ya mti, unasema hayupo. Kumbe mwenzio amefanana na nini? Amefanana na rangi ya mti, kwa hiyo humuoni tena. Natumai mmejifunza na mmeelewa. Msisahau kuangalia video nyingine ambazo zinaelimisha na kufurahisha kwenye Mtoto ni Akili Huru au Corona Cermak.
Kinyonga huyo, kinyonga mwanangu huyo.
Shukrani nyingi ziende kwa Bwana Mushi ambaye yuko Tanzania, amemrekodi Kinyonga, na pia jirani yangu ambaye yuko Czech Republic ambaye pia amemrekodi kinyonga wake nyumbani. Asanteni sana na kwaherini.